Taratibu zote zilifanyika pale Muhimbili. Majirani ambao walikuwa wanaishi na yule msichana kule Tabata walifika pale Muhimbili na zoezi la kuaga likafanyika. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo binti aliagwa vizuri tu katika hospitali ile ya Muhimbili, na baadaye safari ya kwenda Ngara ilifanyika. Na hapa tulikuwa tuko hapo katika zoezi hilo la kuaga Muhimbili, lakini tulipata pia ambao wanasafiri walipata maombi kutoka kwa mjumbe wa eneo ambalo binti alikuwa anakaa. Yeye ndo aliongoza maombi pale kwa ajili ya watu waweze kusafiri salama, lakini pia vile vile akatoa na neno la shukrani kama mjumbe wa eneo ambalo yule binti alikuwa akikaa.
Ndugu zangu, sina mengi sana ya kusema. Kwanza niwape pole wa Tanzania, niwape pole Wanakimanga na wengine. Leo hii ndio siku yetu ya kuaga mwili wa binti huyu ambaye tulikaa naye, na kama nilivyosema sina mengi. Niwashukuru wote waliohusika na jambo hili, kuanzia jeshi la polisi, waandishi wa habari, hasa Cloud. Kweli kabisa jambo hili wamelibeba kwa asilimia kubwa. Mungu awabariki sana. Nimshukuru Simba pamoja na wengine wote madaktari ambao walikuwa pamoja nasi katika jambo hili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo nitaenda kuomba ili watakaoondoka waende salama. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ambaye ulijua kwamba binti huyu ataondoka kwa njia hii, wewe ni Mungu unayeruhusu mambo ambayo wakati mwingine yanatuumiza sisi wanadamu, lakini ni Mungu, hakuna awezaye kukuhoji. Baba, safari ya binti huyu ili arudishe mifupa kule alikozaliwa leo ndiyo inaanza. Ubariki msafara huu, wabariki wale ambao watakaoenda, uwafikishe salama, waepushe na ajali, waepushe na kila mitego ya Ibilisi, maana adui yetu ni Shetani ambaye hupanga mikakati kwa ajili ya kuangamiza. Tunampinga kwa jina la Yesu tukiwa thabiti katika imani. Baba, niseme nini yatosha, maana wewe ni Mungu uonaye sirini. Ninakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baada ya hapo na mimi pia nilitoa neno langu la shukrani kwa Watanzania, kwa wanahabari, kwa majirani ambao tulikuwa nao pale. Na nilisimama nikazungumza kwa niaba ya Clouds Media Group, kwa kampuni yangu, taasisi yangu ambayo naifanyia kazi, ambao pia redio yetu Clouds na yenyewe Watanzania wengi ambao pia ambao wametusikiliza wamechanga pia sana. Walitusikiliza kupitia kwenye redio yetu Clouds FM na wakachanga vizuri tu, ambapo pia ndo mambo yamesaidia. Kwa niaba ya Clouds Media Group nimesimama hapa, ambao ndo tumefanya mchakato huu wa kuweza kufanikisha safari ya mwisho ya mtoto wetu mdogo wetu Aneth. Tuliomba mchango kwa Watanzania kupitia Radio Clouds, na ni kweli walituitikia na wamelifanikisha hili. Na kiasi kilichokuwa kimechangwa na Watanzania ni takriban 3,140,000, ndo kiasi ambacho kilichangwa na Watanzania. Kwa hiyo tukafanya malipo yote ya kuhusiana na mwili ambao ulikuwa umehifadhiwa hapa, tumelipa mambo ya vibali, dawa na kila kitu tukaweza kulipa, na pesa nyingine tukanunua sanduku, nguo za Aneth, pamoja na mambo mengine madogo madogo tayari tumekamilisha. Lakini kuna kiasi kimebaki ambacho namkabidhi Imani kwa ajili ya kwenda kusaidia nyumbani sasa.
Imani, sogea mbele.
Imani sogea. Kwa hiyo kuna pesa hizi zimebaki namkabidhi Imani kwa ajili ya kwenda kusaidia masuala ya msiba nyumbani. Sawa eh? Na kila kitu, lakini usafiri, jeneza, yani vitu vyote tumesha clear.
Jeneza.
Yani ni nyumbani tu ukifika Ngara, lakini kila kitu tumeshamaliza hapa. Sawa Imani eh? Kwa hiyo hii ni hela ya Watanzania wamekuchangia kwa ajili ya msiba wa mdogo wako. Sawa eh? Kwa hiyo pesa hizi hapa, hizi ni 1,204,000.
Sawa Imani.
1,200,000 10,000.
Hizi hapa pesa.
Hizo nazo zitawasaidia nyumbani.
Hizo zitasaidia nyumbani, masuala ya msiba na kila kitu mdogo wangu. Mwanangu usilie, sawa?
Asante.
Pole.
Jihifadhi vizuri, sawa?
Lakini pia baada ya hapo kijana Imani ambaye ndo alikuwa amemfuata mdogo wake, na yeye pia vile vile alitoa neno lake la shukrani kwa Watanzania.
Ndugu zangu wa Tanzania na wenzangu ambao mko hapa, ninashukuru sana kwa msaada mlionipatia. Ninashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwasaidia wengine ambao hawajiwezi kama sisi. Pia muendelee kuwasaidia na kuwaangalia. Ninaishukuru Clouds ambayo imenisaidia kumsafirisha mdogo wangu kuelekea nyumbani. Pia ninaishukuru serikali inayoendelea kulishughulikia tatizo hili ambalo limetokea kwa mdogo wangu. Pia namshukuru Afande Simba ambaye amenisaidia kufika huku, na dada Pendo na wengine wote ambao tumekuwa pamoja. Mungu awabariki.
Baada ya hapo utaratibu wa kuaga ulianza.
Jipe moyo Imani, jipe moyo, jipe moyo.
Jikaze ndugu yangu, ndo kazi ya Mungu.
Na hatimaye tukawa tumefanikisha safari ya kwenda Ngara ambako binti Aneth ndo alikuwa anaenda kupumzishwa nyumbani kwao kabisa ambako ndo amezaliwa. Na kiukweli unaona mazingira hapo ndo nyumbani kwa kina Aneth au nyumbani kwa kina Imani wa kijana. Mazingira kama unavyojua mazingira ya kijijini au kama unavyojua maisha ya kijijini, hiyo ndio hali yao halisi, ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo ndio maana alisema kabisa Imani kwamba yani baba alisema yeye hawezi, yani walikuwa hawajui wafanye nini kwa ambacho kilitokea kuweza kumfikisha Aneth kule nyumbani kwao. Lakini hapo ndo nyumbani na hayo ndo mazingira ya nyumbani. Lakini mimi naomba niwashukuru tena na tena na tena Watanzania wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kuweza kufanikisha zoezi hili la Aneth kwenda kuzikwa kwa heshima zote nyumbani kwao Ngara. Jamani, Mungu atawabariki. Kila aliyetoa basi Mwenyezi Mungu atamzidishia zaidi na zaidi. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.